Asante sana. Na nitambue viongozi wote ambao wako hapo wa chama na serikali, bila kuwasahau wazee wangu wote wa sehemu hii ya Mrama. Wazee, shikamoni wazee wa Mrama wazima, na akina mama wote wa Mrama, hongereni mama zangu, shikamoni. Alafu vijana wenzangu, mambo mambo, Mama Samia oye! Mama Samia safi Ndugu zangu, nimefurahi sana kwa mapokezi mazito na mazuri.
Safi.
Mimi naitwa Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya ya Singida. Mrama hodi, Mrama hodi, Mwafangana.
Karibu.
Asanteni kwa kunikaribisha. Namshukuru sana Mungu kwa kazi hii ambayo amenipa kupitia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kaniteua, kaniambia nenda kule Singida kutana na kina mama wa Singida. Mama zangu hodi, mama zangu Gunto. Kaniambia nenda kashughulika, kafanye kazi na akina baba wa Singida. Akina baba hodi, Mrama hodi. Leo ni siku kubwa na ya pekee sana. Kwanza nimefurahi kwa sababu sherehe hii ya familia kimataifa duniani tunaifanya kwa mheshimiwa mbunge wetu shupavu, mchapakazi, jembe, mnyampaa mwenyewe.
Makofi, makofi kwa mheshimiwa.
Kwa kweli nimefurahi sana. Nilimwambia nenda kwa, akaniambia wewe nenda tu kule utafurahi mwenyewe. Kama ngoma utaziona. Nimeona mama zangu kucheza ngoma. Asanteni mama zangu mlioimba. Mmeimba kweli. Ujumbe tumeupokea. Akina baba pokeeni ujumbe wa kina mama, wamesema hawapendi wakina baba walevi. Tuache kulewa. Baba zangu mpo? Sio ujumbe wangu, lakini mpongeze yule baba, amesema amekiri na amesema arudi tena, tumpigie baba yetu pale makofi. Na ujumbe umewafikia kina baba wote wa Mrama. Makofi kwa wazazi akina baba, ujumbe umefika. Lakini makofi kwa kina mama kwa salamu njema na nzuri. Kundi lile liloimba hapa, hongereni sana mama zangu, tuwapigie makofi. Makofi kwa watoto wetu wa shule, wameimba vizuri sana, makofi kwao. Makofi kwa vijana wetu wa sarakasi. Niliogopa nikasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Lakini kumbe ni watatu, tuwapigie makofi kwao. Makofi kwa kina mama na yule baba walioimba shairi, ilikuwa nzuri sana. Makofi kwao. Leo imekuwa ni sherehe ya kifamilia. Tupata burudani kutoka kwa watoto wetu, kwa kina mama na akina baba, tumejumuika pamoja. Tupigie makofi sisi wote, makofi kwetu sisi wote. Ndugu zangu, nimekuja kwenu kuambia familia ndiyo chanzo cha jamii katika nchi yetu ya Tanzania. Familia ndiyo chanzo cha jamii katika wilaya yetu ya Singida. Familia ndiyo chanzo cha jamii katika eneo letu hapa Mrama. Bila familia hatuna baba na mama. Bila familia hatuna watoto. Bila familia hatuna mheshimiwa madiwani. Bila familia hatuwezi kupata mwenyekiti wa kijiji. Bila familia hatuwezi kupata mwenyekiti wetu kama alivyo Mheshimiwa Elia Diga pale. Bila familia ya mzee Ihondo tusingempata mbunge. Familia oye! Hili ndio maana dunia nzima leo tunaadhimisha siku ya kimataifa ya familia duniani, ili tuweze kutathmini kazi zetu kwenye familia. Je, tunalea watoto wetu bora? Je, tunawapa watoto wetu matumizi sahihi? Je, tunalinda maadili? Je, tunawasikiliza watoto? Hayo ni maswali ambayo wazazi na walezi ndio siku njema ya kuweza kukaa na kujiuliza. Zaidi ya yote, je, tunapeleka upendo kwenye familia yetu? Je, tunaweka amani kwenye familia yetu? Je, watoto wetu wanatuogopa au wanatuheshimu? Maana kuna tofauti ya kuogopa na kuheshimu. Je, nyumbani tunaweka upendo kwa vijana wetu? Kuna upendo wa baba na mama upo unaonekana, au baba na mama wanagombana hadharani kwa watoto wao? Kuna upendo kwa baba na mama na shangazi na mjomba, au wote hao wamekuwa wana upendo tena wanaharibu familia zetu? Ndio maana leo tumekutana hapa tujiulize yote, yote haya. Na wapongeza wote kuweza kuja hapa, akina baba, akina mama, walezi, wajomba, mashangazi na watoto. Ni siku njema ambayo kwa kweli inatakiwa tuienzi na tukae nayo na tujue mambo yetu ya kifamilia. Jukumu la kifamilia, ndugu zangu, ni kutoa huduma. Baba toa huduma, mama toa huduma kwa watoto, walezi toa huduma kwa watoto, na baba na mama pia, na nyinyi muhudumiane. Baba na mama oye!